Kwa majina naitwa Nashon Yohana, naibu katibu shirikisho la umoja wa machinga mkoa wa Shinyanga. Nimesimama kwa niaba ya mwenyekiti wa mkoa ana dharura. Mimi nina shukrani kwanza kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kwa jinsi anavyolitazama kundi la wamachinga. Tayari ametujengea ofisi za mikoa nchi nzima. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa niaba ya wamachinga. Na la pili ni fursa ambazo amezileta kwa wamachinga. Tayari kuna mabilioni yameshashuka kwa wamachinga kwa ajili ya kukopeshana. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Sisi wamachinga mkoa wa Shinyanga tunampenda Mheshimiwa na tunasema asante kwa jinsi anavyozidi kutushushia fursa. Kwa machache niseme hayo, ni mengi ambayo tunayo kwa ajili ya muda. Nadhani tuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa upokee salamu zetu utufikishie.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wafanyabiashara tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kadiri ilivyowekeza mazingira rafiki. Kwa sasa hivi tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mazingira mazuri sana ambayo kwa wafanyabiashara wanafurahi kuona biashara zinavyoendelea kustawi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sisi wafanyabiashara sasa hivi na TRA tumeendelea kuwa marafiki walipa kodi wazuri, na sasa wafanyabiashara wako tayari kulipa kodi kila dakika. Kwa hiyo sio kwa lazima, wanafanya kwa hiari. Hata maafisa wa TRA ni mashahidi, wanaona wafanyabiashara wanavyofanya vizuri, na tunaiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iendelee kuyaboresha hayo mazingira tu. Na sisi kama TCCIA tunashukuru sana kwa sababu tumeingia mkataba na TRA kushirikiana nao, na hayo mashirikiano tumeendelea kuyaona ni makubwa kwa wafanyabiashara. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wafanyabiashara tuko tayari kulipa kodi. Asante.
EFD tunaelezea tuendelee kuelimishana na tuendelee kusisitizana, na inapofikia hatujaweza sheria zichukuliwe. Lakini hili la bidhaa za magendo hakuna cha kusisitizana wala kuelimishana. Mimi nafikiri mamlaka za TRA pamoja na vyombo vingine, kwa sababu hii ni ya madhara makubwa zaidi kuliko madhara mengine, kwa sababu hata bidhaa za magendo zinapoingizwa nchini humu zina maana yake zinaweza zikaingia kwa bei ambayo ina ushindani mkubwa na bidhaa zetu za namna ile ile. Matokeo yake sisi tunadidimia. Kuna wakati tuliwahi kusema hapa Kahama miaka mingi, Mheshimiwa DC, mimi wakati nikiwa hapa kama DC, kuna jambo moja liliwahi kufanyika, si